Ni chini ya video hii hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa. Sitaki kuongelea kile kinachoendelea kule nchini Lebanon, ule ni unyama. Sitaki kuzungumzia kile kinachotokea kwa wananchi wa Lebanon, huo ni ushenzi. Sitaki kuelezea kile kinachotokea, kinachoendelea kutokea katika nchi ile ya Lebanon, huo ni upuuzi, upuuzi ambao kwa kweli unahitaji mtu ukae vizuri ufikirie kuzungumzia. Utategaje vilipuzi kwenye simu? Utategaje vilipuzi kwenye walkie-talkies? Utategaje vilipuzi kwenye pages, simu eti za upepo? Unatega vilipuzi ili uangamize wananchi wasiokuwa na hatia. Unatega vilipuzi kwenye simu, zinalipuka, zinalipuka, zinalipukia watu, wanajeruhiwa, wanaangamia, wanakufa. Wewe unafurahia eti ndo kutafuta ushindi huko. Kama wewe ungekuwa mwanaume kweli, nenda kawatafute wale wanajeshi wenyewe. Kama wewe unajiweza kweli, ungeenda ukawakamata wale makomando ukawaangamiza, ndo tujue kwamba kweli wewe una kitu. Huo ni uoga. Huo ni woga. Narudia tena, huo ni woga. Hiyo sio habari yangu hapa. Habari yangu inaelekea kule nchini Urusi. Urusi tunatua katika mkoa wa Kursk. Mkoa wa Kursk tunamtafuta kamanda mmoja. Huyu kamanda ni kamanda wa makomando, yani ni kiongozi wa makomando. Makomando hao sio wengine, wanaitwa Akhmat Commandos. Wengine wanawaita Akhmat Forces, na kamanda wao anaitwa General Apti Alaudinov. General Apti Alaudinov, kamanda vikosi maalum, kamanda wa makomando. Si kwamba ni kamanda wa makomando tu, huyu bwana pia ni naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na kisiasa ya Wizara ya Ulinzi ya Shirikisho la Urusi. Huyu ndiye aliyeko pale Kursk, yule ndiye anayeendesha mambo pale Kursk. Anatupa taarifa, anasema sikilizeni, ndio tunawafurumusha wa Ukraini, tunawaangamiza wa Ukraini na tunarudisha ardhi yetu taratibu, kimya kimya, bila kelele. Ni Apti Alaudinov anaripoti kwamba vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa makazi ya Nikolayevo Daino. Nikolayevo Daino na Darino. Hii ni Daino, hii ni Darino. Kwa hiyo kuna Nikolayevo Daino na Darino, vijiji hivyo, makazi hayo yamerudi mikononi mwa Warusi. Maeneo hayo yako katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi. Ni Meja Jenerali huyu Apti Alaudinov, huyu ndio kiboko yao huyu. Huyu ndiye alisema kwamba ataisambaratisha NATO kufikia mwaka 2030. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa kitengo cha makomando wa Akhmat Forces, alisema kwa kujiamini katika video aliyochapisha katika chaneli yake ya Telegram. Alisema, na mnukuu jinsi alivyosema Alaudinov: jana askari kutoka katika makomando wa Kirusi Akhmat Forces waliingia Nikolayevo Darino, wakaifuta na kuidhibiti. Waliwafuta, waliofutwa pale ni wanajeshi wa Ukraini, waliofutwa pale ni mamluki wa NATO, waliofutwa pale ni wale watu waliopelekwa nchini Ukraini kuisaidia nchini Ukraini, kuisaidia Ukraini ipambane na Urusi. Wakaingia katika eneo la Kursk, wakafutwa, na sasa eneo liko kwenye mikono yetu. Hiyo tu haikutosha, makomando hao pia wamepata udhibiti wa Darino, alisema Apti Alaudinov katika video iliyochapishwa kwenye kituo chake cha Telegram. Kulingana na Alaudinov, mstari wa mbele wote unasonga mbele huku wa Ukraini wakiwa wanarudi nyuma, na wanaporudi nyuma hawajui wataelekea wapi. Ndio maana askari wengi sana wa Kiukraini wanajisalimisha. Kuonesha hilo kwamba askari wa Kiukraini wanajisalimisha, hebu tazama video hii iliyoambatanishwa hapa, ambapo maaskari wa Kiukraini waliojisalimisha wamerundikwa sehemu moja huko Kioski. Anabainisha Alaudinov, vitengo vyetu vinasonga mbele hatua kwa hatua. Tunaenda tunarudisha eneo moja baada ya jingine. Maaskari wa Ukraini hawana namna zaidi ya kujisalimisha tu, manake mbele pa moto, nyuma pa moto, watafanya nini? Wanajisalimisha angalau. Yani tumefanya vibaya, kwa siku tunakomboa makazi mamoja tu, kwa siku tunakomboa eneo moja tu angalau, alisema Apti Alaudinov. Ni katika wilaya ya Sudzha. Vikosi vya Urusi vimeangamiza gara la silaha za Ukraini, vikaangamiza gara lenye magari ya kivita, vikaangamiza maeneo ya kurushia ndege zisizokuwa na rubani na kuangusha ndege kadhaa zisizokuwa na rubani zinaitwa Baba Yaga. Mwisho wa Ukraini unaelekea pale pale. Ukraini wao wanachofanya, japokuwa nacho si haba, kushambulia deep inside Urusi, wakashambulia magara ya silaha ya Urusi na kuyaangamiza na kusababisha Warusi waanze kuhamisha watu. Huu ni mji wa pili. Taarifa zinatolewa, huu ni mji wa pili. Taarifa zinafika, huu ni mji ambapo inasemekana gara la silaha la Urusi lilishambuliwa na kuangamizwa kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Ndo wanachofanya Warusi, wanatuma vitu, wanashambulia, alafu mikononi wanabaki hawana kitu. What you get is what we are interested in. Tunataka utuoneshe kila unachokipata unapofanya mashambulizi. Unafanya mashambulizi, unaunguza, alafu unarudi tu. Is that how we work? Utaharibu silaha, watatengeneza nyingine. Utaharibu mjengo, wataujenga upya. Wao watakuja kwako, watakalia ardhi yako. Wao watakuja kwako, watachukua maeneo, watayakalia. Hauwezi ukateka maeneo kwa kurudisha ndege zisizokuwa na rubani tu. Hauwezi ukateka maeneo kwa kurusha makombora tu. Hauwezi ukarudisha maeneo yako kwa kutumia magari tu yasiyokuwa na rubani. Lazima utume vikosi vya ardhini. Vikosi vya ardhini viende vipambane. Vinapopambana visimike bendera. Vinaposimika bendera basi viamshe mikono juu, vinyanyue bunduki juu, vishangilie kwamba tumefanya hivi. Hilo jambo sijaliona kwa Waukraini, wao ni kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Hilo jambo sijaliona kwa Ukraini, wao ni kutuma mamluki, alafu mamluki wanazingirwa zingirwa tu. Basi tuwapongeze wa Ukraini kwa kushambulia deep inside Urusi, lakini cha moto kitawafuata, na ni cha moto kweli. He.